Baada ya kusoma akapata kazi kwenye kiwanda cha pombe. Narudia ile hao wanaochukua kwenye hizi kamera zao wasikilizaji waweze kusikia, maana wako live hao vijana. Sasa yeye amepata kazi kama mhasibu kule kiwandani kule kwenye kuzalisha ya usiki, isipokuwa ule mpunga unaoingia wote anasimamia yeye, si ndio hivyo eh? Na sisi wabongo tukisema mpunga tunajua hatukusudii pesa, hatukusudii mchele, tunakusudia pesa. Ndio siku moja nikasema Warundi, wenye Rwanda, Waganda, wa Kenya tunapata tabu sana kwenye lugha zetu za sasa, pesa unaitwa mpunga, sawa eh? Tunaiuliza Qur'ani sura ya 5 aya nambari 2, wataawanu 'ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na uchamungu. Wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, wala msisaidiane katika madhambi na katika uadui. Pale wewe unasaidia, ndo unatunza pesa zao, ndo uti wa mgongo, ndo fedha, uti wa mgongo wa kampuni, uti wa mgongo wa kiwanda ni nini jamani? Kwa hiyo wewe unahesabiwa umeshiriki. Bwana Mtume anasema pombe imelaaniwa na mambo 10 yanayohusiana na pombe yamelaaniwa. Mpaka mkokoteni, gari inayobeba pombe anasema imelaaniwa. Kiwanda kinachotengeneza vile vifaa, yale mashine yamelaaniwa. Yule mtengenezaji kalaaniwa, anaikula thamani yake kalaaniwa. Mambo 10 kayataja. Ndio maana nikasema katika hotuba yangu, zama tulizonazo njia za kupata pesa ya halali zimekuwa ni ndogo kuliko njia za kupata pesa za haramu. Sasa Allah anawapima vijana wa Kiislamu, hasa mliosoma, na benki za Kiislamu ndo kama hivyo ziko chache, na tayari wamekwisha ajiriwa vijana wa Kiislamu. Unaenda wapi? Ndo tusing'ang'anie kufanya kazi mpaka ile fani tuliyoisomea. Tufanye ile kazi zingine. Allah akijalia ukapata fani uliyosomea sehemu sahihi, fanya kazi hiyo. Mtume anasema man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minhu, atakayeacha jambo kwa ajili ya Allah, kwamba ya Allah, pesa nje nje hapa mimi nalipwa milioni 10 hapa kwa fani yangu, lakini naiacha kwa ajili yako. Mtume anasema Allah atampa kilicho bora mara mbili yake kuliko kile. Swali la tatu,